Mali kama hizi, nyumba kama hizi, Mheshimiwa Waziri, ziko nyingi zinatumika vibaya, tofauti na yale malengo ambayo yalitolewa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa juhudi ambazo umezifanya na tunazifanya na tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hizi mali za umma, manake mali ya BAKWATA ni mali ya umma, inatumika kwa maslahi ya umma, sio ya mtu binafsi. Isiyo ni kiongozi yoyote wa BAKWATA au kiongozi mwingine yoyote wa BAKWATA au wa taasisi nyingine au mtu binafsi. Kwa hiyo hizi ni juhudi ambazo tumeanza nazo na nyumba kama hizi ziko nyingi na tutaendelea na zoezi hili. Tunakushukuru sana kwa hatua uliotufanyia kule Singida na maeneo mengine, tunaendelea nayo, na Mheshimiwa Mufti anakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na ataendelea kukuombea dua. Ndio maana tumebandika hili tangazo hapa nyuma, ukiliangalia kwamba mali hii ni mali ya BAKWATA. Kama kuna yoyote ambaye anataka kuzungumza chochote kuhusu mali hii, basi aone Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Sasa nikupongeze wewe Katibu Mkuu kwa sababu nimeshatoa wito kwa taasisi zote za dini. Kwanza niliwaomba sana, walishakuja pale kwangu kanisa la Wasabato. Niliwaomba viongozi wa dini ndani ya taasisi zenu mwanzishe idara ya kushughulikia masuala ya milki, masuala ya real estate, ardhi na majengo. Na nikaomba sana kwenye hizo idara basi mweke watu ambao hawatangulizi sala na uungwana mbele. Sababu huku mijini masuala ya ardhi yana uhuni. Sasa mkichukua nyinyi viongozi wa dini, Alhaji, utaleta busara na utaleta imani. Utakutana na watu ambao hawana imani. Sababu jambo lilofanyika hapa halina imani.
Kweli.
Nimeziomba juzi kwa Askofu Shoo pale Kilimanjaro, unaishi pale Njombe, wenzangu wa Sabato, nimeomba sana hebu taasisi za dini zijitahidi kuanzisha idara ya milki, afu iweke wanasheria, wabobezi, watu ambao hata kule msituni na labda Haji Swala Tano ndo wanafaa zaidi, sababu wanaweza kuja kupambana na mambo kama hayo. Lakini la pili, uadilifu. Uadilifu baina nyinyi wenyewe viongozi wa dini. Kwa sababu jengo hili huo mwaka 2008 aliyeingia mkataba ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao kwa mujibu wa sheria za nchi yetu taasisi za dini mali zote ziko chini ya baraza la wadhamini, trustees, ndio wenye haki ya kumiliki na ndio wenye haki ya kuingia Kwa hiyo pekee yake sio sahihi.
La wadhamini, mkataba.
Kwa taasisi zote za dini na taasisi zote za binafsi zilizoundwa chini ya sheria ya RITA na sheria yetu Wizara ya Mambo ya Ndani, watambue wenyewe kama taasisi na waasane wenyewe kwamba mwenye mamlaka ya kuingia mikataba ya chama cha siasa, taasisi ya dini, taasisi ya watu binafsi ni baraza la wadhamini. Lakini kwa Watanzania nao wasikubali kununua mali ya taasisi kwa mtu. Ukishaona mali ni ya taasisi, mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mtu mali ya Chama cha Mapinduzi anaweza kukupangisha, kukuuzia ni bodi ya wadhamini.
Kanunua ya wadhamini.
Kwa Watanzania nao, ignorance of law is not an excuse. Wajue kwamba wakitaka kuingia mkataba wowote na taasisi, waingia baraza la wadhamini. Lakini mwisho kutoa tu wito kwa Watanzania kuheshimu milki za watu. Hilo nimelisema na naendelea kulisema, naendelea kulisimamia kwamba tuheshimu milki za watu. Mtu mwenye hati yake basi apate haki za umiliki kwa mujibu wa haki yake. Kwa niendelee kuwapongeza na nisema leo kwa kuwa niko Dar es Salaam kwa muda mchache tufanye hili moja. Niendelee kuahidi salamu kwa Mheshimiwa Mufti kwamba nitaendelea kushirikiana na BAKWATA kuhakikisha pale pote ambapo BAKWATA ina haki, haki yake itapatikana.
Inshallah.
Lakini niliwaambia sule, haki haina macho, haki haina sura. Na pale kote ambapo BAKWATA haina haki, haki haitopatikana.
Sawa sawa.
Si tu kwa maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, taasisi zote za dini na Watanzania wote haki zao. Maelekezo yaliyotoa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mtu anapata haki yake ya ardhi, na ndio maelekezo yaliyotoa kwa wataalamu wangu wa ardhi, kuhakikisha kila mtu ana haki yake ya ardhi, ya umiliki, ya matumizi. Kama matumizi yako ni makazi, basi kaa kwenye makazi. Sio nyumba yako ya makazi leo tumehakikisha BAKWATA imerudi, mwenzako ana makazi, basi hapo uje kufungua makelele, ufungue baa, ufungue jambo ambalo haliendani na wenzako ambao wanaishi maeneo haya, itakuja tenda haki kwa wenzako. Kwa umepokwa haki ya wenzako na umeitumia vibaya. Tuendelee kuwapongeza viongozi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa BAKWATA makao makuu kwa kazi mnaoifanya, na endelee kuahidi ushirikiano. Salimieni sana Mheshimiwa Mufti, na nadhani tutaendelea kufanya kazi hii. Na ndani ya kipindi kifupi tulikubaliana baada ya zile siku zangu 100 kuisha, sasa tupeana miezi mitatu mpaka kufikia Machi tumalize mambo yote, kadhia zote tumefikisha mwisho na tumetoa majibu.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru sana na tunaahidi kutoa ushirikiano kwako kwa hili na mengine. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunasimamia BAKWATA na taasisi zote ambazo ziko chini ya BAKWATA za Waislamu. Kwa hiyo zenye kadhia kama hizi ni nyingi, na usituchoke pindi tutakapopiga hodi katika ofisi yako, na tunashukuru sana Kila tunapokupigia simu, tunapokutafuta kwa mambo kama haya, hata kama ni saa 8 usiku, saa 10 za usiku unapokea simu. Tunakushukuru sana, na sisi tunaendelea kukuombea dua na salamu za Mheshimiwa Mufti zitamfikia na tutasubiri mwendelezo wa haya ambayo tumekuletea sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri.